Unajua, jambo la muhimu kuliko vyote ni namna ya kuchunga moyo wako. Ndiyo maana Biblia mara nyingi inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndipo itokapo chemchemi. Ndiyo maana kichwa cha leo kinasema jambo muhimu kuliko vyote. Linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda, maana anavyofikiri mtu nafsini mwake au katika moyo wake, mtu huyo ndivyo alivyo. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho ni cha muhimu sana katika maisha yako, ili unapoweza kuelewa hili litakusaidia. Kuna vitu viwili ambavyo nataka uvielewe hapa, wewe ambao unafuatilia vizuri. Najua kuna wengine ambao wanaandika, na mimi nakwenda kwa taratibu mzuri ili unayeandika usipotee. Kuna akili ama fikara za mwili, alafu kuna akili ama fikara za rohoni. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na cha ajabu ambacho jana pia nilikigusia nikasema ya kwamba jinsi ambavyo ulimwengu wa roho ulivyo, matokeo yake yataonekana katika ulimwengu wa mwili. Yaani maisha ya mtu ambayo unayaona leo ya kimwili jinsi alivyo, mambo ambayo anayafanya, matokeo yake ambayo unayaona, chanzo chake ni maisha ya rohoni jinsi yalivyo. Ndio maana Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Maana ikiwa katika mambo ya rohoni utakuwa vizuri, matokeo yako ya mwilini yatakuwa mazuri. Hebu nirudie tena hapo. Ikiwa maisha yako ya rohoni yatakuwa ni mazuri, matokeo yake ya mwilini yataonekana mazuri. Kwa hiyo matokeo ya maisha ya mwilini ambayo tunayaona kwamba ni mabaya ni matokeo ya maisha ya kiroho yaliyo mabaya. Hebu nikupe mfano huu. Mama mmoja, mume wake ni mlevi, anakunywa pombe sana. Mwanaume huyu anafikia kiwango ambapo kule alipo akiwa ameshalewa anabebwa kabisa na mkokoteni mpaka analetwa nyumbani. Na mnaelewa walevi jinsi walivyo, mtu akishalewa hawezi kutawala fikra zake tena. Mama huyu amempokea Yesu katika maisha yake, mumewe hajampokea Yesu katika maisha. Kwa hiyo kitu ambacho mama huyu anakifanya ni nini? Mama huyu kila wakati anachokifanya ni kuomba kwa ajili ya mume wake ili ampokee Yesu. Na kumbuka, kumpokea Yesu si swala la kulazimishwa, ni swala la hiari. Mama huyu akagundua kwamba cha kufanya kingine ni kipi? Akamwambia Yesu, ninaelewa ya kwamba mume wangu huyu utaendelea kumnong'oneza ndani ya moyo wake, umshawishi kwa njia ya Roho Mtakatifu ili akupokee. Lakini wakati huo ninaomba uweze kumlinda ili asije akaniletea ugonjwa wa ukimwi. Mama huyu alielewa namna ya kutumia mamlaka yake katika ulimwengu wa roho ili ilete matokeo mazuri katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo alipokuwa anaomba, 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 mwanaume huyu alikuwa jeuri, hakumpokea Yesu. Kumbuka nimekuambia mara ya kwanza, kumpokea Yesu si swala la kulazimishwa. Hata unapomwombea mtu ampokee Yesu, Roho Mtakatifu hamlazimishi, anamshawishi. Mtu aweze kukataa na Mungu halazimishi. Kwa hiyo mwanaume huyu inaonekana kwamba alikataa sauti ya Roho Mtakatifu na hakumpokea Yesu. Lakini nataka nikwambie hivi, mwanaume huyu baadaye alipimwa wakati anaumwa sana, ikaonekana ameathirika na HIV. Nini kiliendelea baada ya hapo? Mama huyu, kumbuka, alimuomba Mungu ya kwamba amlinde ili asije akaambukizwa ukimwi. Sasa ameshangaa mumewe anapimwa, anaonekana ameathirika. Mama huyu akajiuliza, mbona nilimwomba Mungu ili isitokee, imekuwaje? Ina maana mamlaka yangu katika ulimwengu wa roho hayakufanya kazi vizuri. Mumewe kwa bahati mbaya alifariki. Mama yule alipimwa mara 5, hana virusi wa ukimwi. Kwa nini ilitokea hivi? Jinsi alivyotumia ulimwengu wa roho, akili ya roho, fikara za rohoni zikaleta matokeo katika fikara za mwilini, akalindwa dhidi ya mabaya. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5, Biblia inasema, Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kumbe kuna vitu viwili hapa ambavyo ni muhimu sana. Kuna watu ambao wanafuata mwili, kwa hiyo wanafikiri mambo ya mwilini. Lakini kuna wale ambao wanafikiri mambo ya rohoni, huwa nao wanafanya mambo ya rohoni. Kwa hiyo kuna mambo mawili hapa. Kuna akili au fikara za mwilini, au kuna fikara nyingine za rohoni. Ni fikara mbili tofauti. Hebu nikuonyeshe tofauti wake. Twende fungu la 6. Kwa kuwa nia ya mwili, yani fikara ya mwili, ni uadui juu ya Mungu. Siku zote mwili hauwezi kufikiria mapenzi ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Hakuna siku mwili unaweza kutii maagizo ya Mungu, haiwezekani. Fungu la 8, wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa hiyo kama wewe fikara zako ni mambo ya mwilini na unafuata kile ambacho mwili unakuambia kufanya, huwezi kumpendeza Mungu, haiwezekani. Twende fungu la 9. Anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili bali mwafuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Kumbe kuna fikara mbili, fikara ya rohoni na fikara ya mwilini. Unapoanza kufikiri mambo ya mwilini, utaanza kutekeleza mambo ya mwilini ambayo siku zote mambo ya mwilini yanapingana na Roho wa Mungu, yanapingana na Mungu. Ndio maana unaweza ukajiuliza ukasema, hivi kwa nini dhambi imekataa kuondoka kwangu? Dhambi inaendelea kukaa kwako kwa sababu fikara zako umeshindwa kuzikabidhi kwa Mungu ili utafakari mambo ya roho, umeendelea kufikiria mambo ya mwili. Kwa hiyo unapofikiria ya mwili, unauchochea mwili na mwili unadai kulishwa, utajikuta unaendelea kuulisha mwili na dhambi inakuwa na mizizi katika maisha yako. Kumbuka somo linasema jambo la muhimu kuliko yote ni lipi? Mtu anavyowaza nafsini mwake ndivyo alivyo, katika Mithali 23 mstari wa 7. Na tumeona Biblia inaendelea kusema kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Ndiyo maana nakupeleka kwenye fikara za rohoni, ili unapofikiria mambo ya rohoni ndipo utaelewa. Hebu nitumie sentensi nyingine kidogo ili tuweze kupeleka. Kama unafikiri mawazo ya mwili, unafikiri mambo mabaya, unatafakari dhambi, unafikiria mambo ambayo siku zote si maswala mema, unawaza mabaya. Hebu nitoe mfano kwa mwanafunzi ambaye fikara zake ni za mwilini, siku zote mawazo ya wasiwasi yanamjaa yakimwambia utafeli mitihani. Kwa mwanafunzi ambaye anafikiri fikara za mwilini, siku zote mawazo yanamjaa yanamwambia ada utatoa wapi msimu huu. Lakini mwanafunzi ambaye anafikiri mawazo ya rohoni, hata kama amekuta kuna mtihani ambao hakufanya vizuri, mawazo ya rohoni yanamwambia utafanya vizuri awamu nyingine, usikate tamaa, endelea kusoma. Hata kama ameambiwa kwamba ada haipo, mawazo ya rohoni yanamwambia Mungu alitengeneza njia pasipokuwa na njia, anatengeneza njia ya kwako uweze kupata ada kwa njia ambayo huijui. Siku zote mawazo yako yasipobadilishwa, ukaanza kufikiri vyema, ukifikiri katika ulimwengu wa roho, utajikuta maisha yako kila siku ni maisha ya kudidimia, ni maisha ya kunyong'onyea, ni maisha ambayo hayafai, ni maisha ambayo ni siku zote ni ya majuto. Dhambi inakuwa na mizizi kwako. Kumbuka nimesema hivi kwenye kipindi kilichopita cha jana ya kwamba tunaishi wakati wa mwisho. Yesu anakaribia kuja. Kama fikara zetu hazitakuwa za kiroho, atakuja atakuta hatuko tayari kumpokea. Maana anahitaji apate kanisa likiwa safi. Biblia inasema watu waliofua mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo, waliolinda sana mioyo yao kuliko vyote wanavyolinda, maana ndipo zitokazo chemchemi za uzima. Sikiliza, unajua kuna wakati fulani tunajisikia uvivu Kwa mambo ambayo hatujui umuhimu wake. Jambo kama hujajua umuhimu wake, utajisikia uvivu kufanya. Unajisikia usingizi hata kama ni usiku. Lakini ukiambiwa kwamba bwana, unatakiwa uandike kurasa 25 usiku wa leo na utapata shilingi 500,000, hutalala usiku huo. Maana unajua umuhimu wa kuandika kurasa zile 5, utapata 500,000, au 25 utapata 500,000. Unajua umuhimu wa kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo siku zote umuhimu tunakuwa nao, tunapoelewa umuhimu wa jambo, uvivu unaondoka. Nikupe mfano mwingine. Hebu chukulia kwamba benki yako ambayo umeweka account wamekupigia simu, wanakuambia tumeona kwenye akaunti yako kuna upungufu wa shilingi 850,000, na wakati wewe ulikuwa umeweka labda shilingi milioni 4. Wanakuambia bwana, kuna upungufu wa 850,000 ambayo hatujui imetoka tokaje kwenye mazingira gani. Ninaamini ya kwamba utaenda haraka sana kwenye benki yako ili kuweza kujua nini kimetokea, maana unaelewa umuhimu jinsi ulivyo wa jambo hili. Sasa tuje tena katika sehemu nyingine. Kwa vile huelewi umuhimu wa namna ya kuwa na fikara za kiroho, ndiyo maana unaweza ukachukulia rahisi habari ya kuwa na fikara za rohoni. Kumbuka Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko yote unayoyalinda. Maana Biblia imeandikwa na Mungu, na Mungu ameeleza hivyo akielewa umuhimu wa fikara. Anaelewa umuhimu jinsi ulivyo. Unajua sasa ulipo unaweza ukajiuliza, mchungaji, siku zote mawazo yangu yamejaa kushindwa, siku zote fikara zangu zimejaa kushindwa. Na wakati mwingine unazungukwa na watu ambao wao wanaongea mambo ya kushindwa. Wazungu wanasema ni watu ambao sio optimistic. Wao siku zote wanaona mambo hayawezekani. Unasema ndio ambao wamenizingira sasa. Hivi sasa mimi nifanye nini? Maana kila ninachokifikiri hakiendi. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6. Zekaria 4:6 anasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na wewe nachokuambia ni hiki, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho, asema Bwana wa majeshi.